Umeliangalia ile kopo lina maji yamefika sehemu fulani. Haya maji, na ukija ukiangalia ile kopo kwa juu lina ufuniko ambao umefunikwa. Hii ndiyo fikra na mitazamo ya wasomi wengi. Wao wanadhani kwamba pale walipomaliza hawahitaji kujifunza tena, na huo ndo unakuwa mwisho wa maisha yao. Hii nafasi yote hakuna kitu ambacho kimeongezeka. Yeye anadhani kwamba alipokuwa amesoma ndiyo mwisho, alivyopewa kile cheti ndio mwisho wa masomo yake, ndio mwisho wa kujifunza, lakini kumbe ndio mwanzo wa kujifunza. Kwa hiyo atabaki na hichi hichi kitu kidogo, atashindwa kusogea mbele kwa sababu hahitaji kujifunza. Na ndio moja ya makosa makubwa ambayo yanafanyika na wasomi wengi. Kitu ambacho wewe kama msomi inabidi uelewe ni kwamba ulipomaliza shule ndo ulikuwa mwanzo wa maisha yako. Kwa hiyo kwenye swala la kujifunza, swala la kujifunza halina mwisho. Swala la kujifunza ni endelevu ambalo unahitajika kujifunza kila inapoitwa leo. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa labda umesomea kitu fulani na umekimaliza na haujapata ajira kwenye hicho kitu. Una uwezo wa kuitumia hii nafasi iliyobaki kwa kuamua kujifunza kitu kingine na kukifanyia kazi na kikakuletea matokeo mengine ambayo yatasababisha wewe uweze kutoka katika hiyo hatua na kuelekea kwenye hatua nyingine. Kuna watu wengine ambao wamesomea vitu vingine na wanafanya vitu vingine kwa sababu kile walichokisomea hakiwezi tena kuwaletea mabadiliko kwenye maisha yao. Kwa hiyo inabidi wajifunze vitu vingine alafu wafanyie kazi na ndivyo viweze kuwaletea matokeo katika maisha yao. Kwa hiyo katika maisha yako hata mara moja usikate tamaa kwa sababu umesoma hujapata ajira, lakini pia una uwezo wa kujifunza kitu kingine na ukakifanyia kazi na ukapata matokeo mengine kwenye maisha yako na ukainuka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kusomea kitu fulani na kukosa haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha, lakini huo ndio mwanzo mpya wa maisha yako.